Hatimaye ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu, siku ya kuanza rasmi kwa hatua ya makundi ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika imebaki masaa machache. Ndiyo, kati ya mechi hizo ni pamoja na mabingwa wa soka nchini Yanga watakaocheza dhidi ya mabingwa wa Algeria CR Belouizdad, na mechi hii itachezwa kule nchini Algeria. Ni bonge la mechi hakika. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu inakutanisha mabingwa tupu, kama ilivyo katika kundi hili ambalo wapo Yanga, CR Belouizdad, wenzao pia sorry, namaanisha Al Ahly ni mabingwa wa ligi kuu ya Misri, lakini pia wako na Medeama ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya Ghana. Ni miongoni mwa makundi, tuseme kundi hili linatajwa kuwa miongoni mwa mechi ambazo zitakuwa za kuvutia sana na ushindani mkali, kwa sababu ndio kundi pekee lililokutanisha mabingwa tupu kutoka katika nchi zao. Makundi mengine yana mabingwa lakini mchanganyiko na timu ambazo hazikutoa ubingwa kwenye ligi kuu za nchi zao. Sasa mechi hii ni ya mvuto na ushindani mkali kwa sababu kwenye makaratasi inaonekana kana kwamba Al Ahly ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya Misri, ambao ni mabingwa watetezi wa michuano hii ya ligi ya mabingwa, kana kwamba wao piga ua katika nafasi mbili za kuwania kufuzu kwa hatua ya robo fainali ya michuano hii, wao watakuwa wameshaitwaa tiketi kabla hata mechi kuanza. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ubora wao, ni kwa sababu ya uwekezaji wao, ni kwa sababu ya historia yao, kwa sababu kwenye michuano hii wao wameshatoa ubingwa mara 11. Timu zinazofuatia kwa kutoa mara nyingi ni pamoja na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imetoa mara 5. Fikiria, Al Ahly wametoa mara 11, inayofuatia imetoa mara 5. Hapa tunapozungumza wao ndio mabingwa watetezi wa michuano hii. Wao ndio timu namba 1 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Sasa kwa sababu hiyo ndio maana inaonekana kana kwamba zile nafasi mbili zinazoaniwa na kila timu kwenye kundi hili, basi Al Ahly piga uagaragaza itakuwa miongoni mwa zile ambazo sorry, haina shaka yoyote ya kufuzu kwa hatua inayofuata ambayo ni robo finali. Lakini hiyo ni kwenye makaratasi. Je, uwanjani itategemea pindi mechi zitakapochezwa. Sasa Yanga tiketi yake ya kufuzu kwa hatua ya inayofuata ya robo finali ya michuano hii ni dhahiri ipo pia mikononi mwa CR Belouizdad. Kwa sababu gani? Kwenye makaratasi Al Ahly ndio kinara of course, kama nilivyotoka kueleza, lakini inayofuatia kwa ubora kwa mujibu wa CAF ni CR Belouizdad yenyewe katika viwango vya ubora vya CAF ambavyo huangalia performance, viwango vya ufanisi, ushiriki wa klabu barani Afrika kwa misimu mitano, CR Belouizdad inashika nafasi ya 6, halafu Yanga inashika nafasi ya 15. Yenyewe Medeama haimo hata katika 20 bora. Kwa hiyo kwenye makaratasi inatarajiwa Al Ahly wafuzu na CR Belouizdad kwenye makaratasi. Lakini kiuhalisia ushindani mkali unatarajiwa kuwa katika kuwania nafasi mojawapo baina ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Kwa sababu gani? Kama nilivyotoka kueleza kuhusu status, kuhusu hadhi ya Al Ahly, inaonekana kana kwamba yenyewe ni nadra sana kukosa kufuzu kwa hatua inayofuata kutoka kwenye hatua ya makundi kwenda katika robo finali. Ngoma nzito ipo kwa Yanga na CR Belouizdad. Lakini uzuri ni kwamba Yanga inaingia kwenye mechi hii ikiwa pia ina sifa za ziada za kuipa nguvu zaidi, kwa sababu msimu uliopita kwenye michuano ya klabu ya CAF Yanga ilifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na ikaukosa ubingwa kwa sababu tu ya kikanuni. Ilifungwa nyumbani kwa Mkapa 2-1, yenyewe ikashinda kule Algeria dhidi ya USM Alger 1-0, matokeo ya jumla kawa 2-2. Yanga ikatolewa kwa sababu ya kanuni ya bao la ugenini ambayo iliipa manufaa zaidi USM Alger ambayo ilipachika mabao mawili kwenye uwanja wa Mkapa. Hayo yote 9. 10 ni kutokana na ukweli kwamba mechi hii itakuwa ya kusisimua na kuvutia kwa sababu mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili yamejaa walimu wenye uwezo mkubwa sana, lakini walimu ambao kiasili wana ushindani wa mpira wa miguu kutokana na mataifa wanayotoka. Miguel Gamondi wa Yanga ni Mwargentina, kocha wa CR Belouizdad ni Marcos Paqueta, yeye ni Brazil. Sasa Brazil na Argentina inafahamika katika dunia ya soka. Mataifa yao kule Amerika Kusini yamekuwa na ushindani mkali, wachezaji baina yao, mataifa yao kwenye timu zinapocheza, lakini pia hata kwenye makocha huwa kuna ushindani. Kwa hiyo hao wawili peke yake kuna ushindani kutokana na maeneo yanayotoka. Lakini hiyo yote sio issue. Issue kubwa nyingine ni kwamba mifumo wanayotumia. Mwalimu Miguel Gamondi, mfumo wake mama mara nyingi kama unavyoona hapa kwenye ubao huwa ni 4-2-3-1. Akiyatumia zaidi walinzi wake kwa maana golikipa na mabeki wa kati kuanzisha mashambulizi kwenye build up, inategemea hapo. Anapitisha mipira kwenye njia, na ni mwalimu ambaye falsafa yake ni mpira wa moja kwa moja, tunasema direct football, kwa maana pasi zipigwe kwenda mbele, na wakifika katikati ya uwanja hapa kwenye mstari wa uwanja, kasi yao Yanga huongezeka maradufu, lakini wanapobaki mita 25 kutoka langoni kwa wapinzani, kasi hiyo huongezeka zaidi. Hiyo ni kwa mujibu wa falsafa za mwalimu Miguel Gamondi, hususan katika maelezo aliyotoa mwenyewe kwenye kitabu chake kinaitwa My Story My Life. Lakini vipi kuhusu mwalimu Paqueta. Mwalimu Paqueta Mbrazili huyu, yeye mfumo wake ni 4-3-3 baada ya golikipa 4-3-3, kwa maana kwamba kwenye kushambulia kwake pia naye ni muumini wa mpira moja kwa moja, lakini akitegemea zaidi kushambulia kwenye flanks umu pembeni, kwa sababu mfumo wa 4-3-3 ndio unataka hivyo, ili kwenye kushambulia huku manake watengeneze nafasi wapige katikati, alafu mshambuliaji wake kinara aje amalize hapo. Kwa hiyo kwa mifumo ni 4-2-3-1 mfumo mama mwalimu Miguel Gamondi dhidi ya mfumo wa 4-3-3 wa mwalimu Marcos Paqueta. Kwa hiyo kwenye makaratasi ni hivi. Vipi kuhusu uwanjani itategemea sasa, maana makocha hao wenye uwezo mkubwa hunyumbulika kulingana na mahitaji ya mechi husika. Lakini kingine cha msingi kukumbuka ni kwamba kabla hatujaingia kwenye kikosi kwa ujumla ni kwamba CR Belouizdad ilitoa ubingwa msimu uliopita wa ligi kuu ya Algeria ikiwa imechoka sana. Ndio, kwa sababu katika mechi 30 kwenye ligi kuu yao ambayo pia ina timu 16 kama ligi kuu Tanzania bara, CR Belouizdad walitoa ubingwa kwa kufikisha pointi 64. Timu iliyofuatia ilimaliza na pointi 50. Sasa pointi 64 katika mechi 30, maana yake ilitakiwa pointi zote zilizokuwa zikiwaniwa ni pointi 90, kwa sababu mechi 30 mara tatu ni 90. Yeye alipata pointi 64, 64 kwa 90, maana yake ni kiwango cha ufanisi ni takriban asilimia 71.1111, around asilimia 71. Huyo ndio Marcos Paqueta na timu yake ya CR Belouizdad katika ligi kuu ya Algeria msimu uliopita 22-23. Mwalimu Miguel Gamondi timu yake ya Yanga, ingawa yeye hakuwepo, ilikuwa ikiongozwa na Nasreddine Nabi ambaye pia alikuwa akitumia mfumo wa 4-2-3-1, ilimaliza ligi kuu Tanzania bara ikiwa na pointi 78. 78 katika pointi 90, maana Yanga pia inashiriki katika ligi kuu Tanzania bara yenye timu 16, mechi huwa 30. Maana yake 78 katika 90 ni kiwango cha ufanisi cha pointi 80, unaweka pale 78 chini 90 zidisha mara 100 utapata asilimia 86.666 to infinity, around asilimia 87. Sasa zinakutana timu ambazo moja imechukua ubingwa kwa performance ya asilimia 87 ambayo ni rekodi katika ligi kuu Tanzania bara, nyingine kwa performance ya asilimia 71 kwenye ligi yao. Point to note, muhimu kukumbuka ni kwamba ligi kuu ya Algeria ni ligi bora nambari 3 barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Ligi kuu Tanzania bara ambako Yanga ndo mabingwa ni ligi kuu bora nambari 6 kwa ubora barani Afrika. Lakini itakuwa vipi sasa katika mifumo ile tulosema ya kwamba CR Belouizdad ni 4-3-3 kwa mwalimu Marcos Paqueta, Yanga ni 4-2-3-1. Ni vyema basi tuiangalie CR Belouizdad na mfumo wake huu, wachezaji gani nao na uimara wao uko wapi na udhaifu wao uko wapi, walau kwa juu juu. Iko hivi, mwalimu Paqueta Marcos hivi karibuni amekuwa katika mfumo huu wa 4-3-3. Katika mechi kwa mfano za hivi karibuni alizocheza ni kwamba anamwanzisha golikipa Rais Mbohi. Huyu ni mzaliwa wa Ufaransa lakini ni Mwalgeria, ndiye kipa wa timu ya taifa ya Algeria. Lakini kabla sijaenda huko nikumbushie tena, zinakutana timu hizi wakati Yanga ikiwa kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara ikiwa imecheza mechi 9, imeshinda mechi 8, imepoteza mechi moja ile iliyofungwa na Ihefu mabao 2-1, imepachika mabao 26, imeruhusu mabao 5, goal difference tofauti ya mabao 21. Ni rekodi katika ligi kuu Tanzania bara kwa timu katika mechi 9 kufikisha goli mabao 26. Kwa hiyo Yanga ipo kwenye kiwango bora sana tunaweza kusema hivi sasa kwenye ligi kuu yake. Lakini pia kupata pointi 24 kati ya pointi 27 zitokanazo na mechi 9 nilizotoka kuzieleza, maana yake ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 88.8888, around asilimia 89. Yanga wanaingia kwenye mechi hii kule ugenini wakiwa na kiwango kizuri sana. Lakini CR Belouizdad kwenye ligi yao ya Algeria hivi sasa inashika nafasi ya 3. Ndio vinara kule ni MC Alger, wao kwa nafasi ya 3. Kwa sababu gani? Wote wamecheza mechi 6, lakini katika mechi 6 CR Belouizdad imeshinda 4, imefungwa 2. Maana yake kama ni pointi imepata pointi ngapi? 12 kati ya pointi 18 zilizopaswa kuzipata. Na hicho ni kiwango cha ufanisi cha chini, kwa sababu utakuta hapo ni asilimia 66.666, around asilimia 67. Kivipi? Utachukua 12 pointi walizonazo, chini weka pointi 18 walizopaswa kuwa nazo kutokana na mechi 6, maana ni 3 mara 6 ni pointi 18, ndio utapata asilimia 66.666 to infinity, around asilimia 67. Mabao CR Belouizdad wamefunga 9, wameruhusu mabao 5. Hivyo tofauti ya mabao walionayo ni 4 katika mechi 6 walizocheza. Kwa hiyo niliona nigusie hilo pia kulingana na kiwango walichonacho wote wawili. Sasa kipa Rais Mbohi kama nilivyosema Lakini namba 2 huwa anampanga Mohamed Azi. Yeye ni kijana amepandishwa hivi karibuni katika timu ya wakubwa, alikuwa under 20, sasa hivi ana miaka 21, Mohamed Azi. Lakini nambari 3 yupo Yusuf Luafi. Halafu katikati hapa kuna wazee wazima hapa. Kuna Hussein Benyada pamoja na mwenzake huyu Shuaib Kedad. Hawa ndo wanakuwa mabeki wa katikati. Halafu katika wachezaji watatu hapa katika kiungo kwenda kwa washambuliaji wao watatu hapa katikati kuna mtu anaitwa Abderauf Bengiti. Yeye anakuwa hapa katikati. Abderauf Bengiti yupo hapa kati, lakini kulia kwake anatarajiwa kuwapo Busuf Ishaq Talla, yeye ndo anakuwa huku pembeni kulia. Halafu huku kushoto anakuwepo Akram Bursa, yeye anakuwepo huku kushoto. Akram Bursa anakamilisha katika watatu. Halafu hao watatu wengine sasa, kulia huku kuna mzee mzima huku Abdurrahman Meziane, yeye ndo huku. Halafu kushoto kuna mtu anaitwa Mohamed Islam Bakir. Katikati kuna striker wao huyu Bu striker huyu anaitwa Lionel Wamba Diouf, mchezaji wa kimataifa kutoka Cameroon. Kumbuka nchini Algeria wachezaji wa kigeni mwisho watatu. Sasa katika watatu nafasi walionayo wao katika kikosi chao cha kwanza, mara nyingi anayeanza ambaye ni mgeni pamoja na huyu Lionel Wamba Diouf, ana urefu wa futi 6 na inchi 1, ndiye mchezaji anayemtegemea katika kupachika mabao hivi sasa. Ni mchezaji kimataifa kutoka Cameroon. Nguvu yao ikoje? Ni kwamba mara nyingi kama nilivyotoka kueleza, huwa wote hao ni mafundi mafundi hapa. Busuf Ishaq Tala, lakini pia Abdurrahman Meziane, wanaposhambulia hawa wote huenda huko kuongeza idadi ya washambuliaji. Huyu Wamba ndiye huwa hapa kuja kusumbuana hapa sasa na kina nani? Na kina Ibra Baka na kina Mwamnyeto au Dickson Job, kadri mwalimu atakavyoona inafaa, au Gift Fred. Huwezi jua, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye na mipango ya mwalimu Gamondi katika upangaji wa kikosi chake. Lakini huku Mohamed Islam naye hufanya hivyo katika kuongeza mapana ya uwanja kwenda kupiga cross au huingia ndani akiwa kama supportive striker, halafu kuruhusu huyu bwana mdogo Yusuf Luafi ndio kwenda kuongeza mapana ya uwanja ili kupiga cross. Shughuli inatarajiwa kuwa kubwa upande huu kwa sababu anakutana na Kwasi Atula yao au Kibwana Shomari kadri mwalimu Miguel Gamondi atakavyoona inafaa kupanga. Lakini hapa katikati hawa wana umbile mnara. Huyu Beniada urefu wake ni futi 6 plus. Mwenzake ana futi 5 na inchi 10, urefu kama wa kipa Djigui Diarra wa Yanga. Lakini Rais Mbohi yeye ana urefu wa futi 6 na inchi 2. Sasa ni timu ambayo inajivunia sana kasi. Mwalimu Marcos Paqueta anajivunia zaidi kasi, lakini huwa wanafanyaje kufunga mabao? Moja, wakimtumia Lionel Wamba ambaye licha ya kwamba ni mrefu wa futi 6 na inchi 1, lakini ana kasi sana, lakini ni mzuri sana katika kukimbia nyuma ya mabeki. Kwa hiyo wao hupiga zaidi mipira ile ya kudondokea kwa juu, ile mipira ya Xavi style. Yule kiungo wa zamani wa Barcelona alikuwa akipiga mipira ya kuruka hivi. Wanaofuatilia mpira wa miguu najua wanatambua. Sasa yeye hupigiwa mipira namna hiyo kutoka kwa nani? Kutoka kwa viungo wake akina Bengit Abderauf, lakini na wengineo kama kina Busuf, lakini pia akina Akram na hata mabeki wake akiwemo Hussein Beniada, wakati mwingine hupiga mipira mirefu kumjia yeye kwa sababu ana uimara huo. Ni mzuri sana katika kureceive mipira, first touch, mguso wake wa kwanza huwa mzuri, lakini ana uwezo wa kulalia mabeki, lakini ana uwezo wa migongano kwa sababu ana nguvu sana huyu kijana na ana miaka 21 tu. Yes. Sasa hiyo ni njia mojawapo. Njia nyingine ni cross, na cross nyingi zaidi ambazo huwa anatumia huyu Wamba katika kufunga kwa mipira ya kichwa kutokea upande wa kushoto. Of course na kulia pia, lakini kufuatilia mabao kadhaa anafunga kutokea kushoto. Lakini wana janja moja ambayo ndo Yanga pia anatakiwa kuwa macho. Msimu huu inaonekana CR Belouizdad mbali na kumtumia sana Wamba ambaye hata katika mechi iliyowawezesha kufuzu kwa hatua ya makundi hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika waliifunga Bo Rangers ya Sierra Leone mabao 3-1 katika mechi ya pili. Of course kwa jumla walishinda mabao 6-2 matokeo ya jumla aggregate. Lakini hiyo mechi ya pili walianza kutanguliwa kufungwa bao, lakini wakafanya comeback, wakasawazisha na wakafunga mengine mawili katika dakika 15 za mwisho. Mabao yote matatu alifunga huyu Lionel Wamba. Lakini wanafanyaje? Ni kwamba mbali na cheza yao ambayo hutumia sana kasi, wamekuwa wajanja kuhakikisha wanafunga mabao katika zile tunasema dying moment, muda ambao mechi huelekea kusitishwa, kusimama ama imekwisha au kufikia mapumziko. Kivipi? Kwa mfano, Katika ligi kuu yao ya Algeria mpaka sasa, katika mabao 9 waliofunga, mabao 6 wameyafunga katika dakika 2 plus or minus 45, yani dakika 2 kabla au baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mabao haya wamefunga 4 ya mtindo huo. Halafu wana mabao mawili wameyafunga baada ya dakika 90 zile za muda wa kawaida. Maana yake mabao 6 wameyafunga katika muda huo wa kuelekea mechi ama kumalizika au kusitishwa kwa sababu imefika mapumziko. Mabao 6 kati ya mabao 9 waliofunga kwenye ligi mpaka sasa, maana yake hapa tunazungumzia mabao 67% wanayafunga katika muda huu, hufanya janja janja. Nyinyi wakati mpo tunaweza kusema out of concentration au out of focus, mmepotea kidogo kwa sababu mechi inaelekea kumalizwa ama kusimama pale katikati wakati wa kipindi cha mapumziko, basi wao ule ndo muda huo wanafunga zaidi mabao. Ndio maana unakuta 67% mabao yote wanafunga katika kipindi hicho. Muda mwingine huwa ni madhara kwao. Katika kipindi hicho hicho ambacho wao ndo hukitumia kupachika mabao, ndicho ambacho ni kizuri kwa wapinzani kupata mabao. Kwa sababu gani? Katika ligi kuu nimesema wamefunga mabao 9, wameruhusu 5. Katika mabao 5 waliofungwa, 3 pia yamefungwa muda huu huu wa dakika 45 plus au minus 2 au dakika 90 plus. Nakukumbusha kwa mfano, katika mechi waliofungwa dhidi ya kuna timu inaitwa Khenchela kwenye ligi kuu kule Algeria, walifungwa 3-2 ya mabwana. Tena walifungwa nyumbani. Walifungwaje? Ni kwamba mechi ilikuwa 2-2. Kuelekea mwishoni mwa mechi dakika 90 plus, wao kama kawaida wanakwenda mbele zaidi, wanaongeza idadi kubwa wachezaji wao. Hawa wote wanakwenda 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 kuungana na Lionel Wamba. Yes. Halafu hawa mabeki wakati wanakuja katika eneo la kati kuhakikisha kwamba hawapigi mashambulizi ya kushtukiza. Kwa ufupi, nidhamu ya kiulinzi ina shake, inayumba kidogo kwa sababu wanatafuta goli kwa udi na uvumba katika nyakati hizo ambazo huzitumia kuwadhuru wapinzani. Sasa wakinyang'anywa mpira ghafla, ikipigwa counter nao wanafungwa. Ndio maana katika mabao 5 ambayo wameruhusu kwenye ligi kuu katika mechi 6 walizocheza, hayo mabao 5, 3 wamefungwa katika dakika hizo, ambayo ni 60% ya mabao yote walioruhusu. Nadhani tumeelewana ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Hapa tunakwenda na small small details. Yaani sio tu kuishia kusema 4-3-3, 4-2-3-1 kwenye tunaenda na vitu vidogo vidogo kama hivi ambavyo tumeistudy, tunaitafiti hiyo timu husika ili tupate hizo taarifa za kujificha ficha. Kwa lugha nyingine, Yanga kama wanatusikia, bila shaka benchi lao la ufundi, wale watu wa mavideo analyst na kufuatilia wapinzani watakuwa wanajua vya kutosha, washafanyia study. Hapa tunakumbushana tu ni kwamba nyakati hatari sana za kuruhusu mabao ni nyakati ambazo mpira unaelekea half time na mpira unaelekea dakika 90 kumalizwa. Hata kama ni 1-1, ujue mpira mechi haijaisha mpaka dakika 90 ipulizwe filimbi. Hata kama ni bila bila mpaka half time, basi kabla filimbi, I mean kuelekea half time, kabla filimbi ya mapumziko haijapigwa, basi Yanga wanapaswa kuwa macho zaidi, kwa sababu huo ndio muda wanafunga mabao mengi kama nilivyotoka kueleza. Nimekumbushia mechi la Khenchela, walifungwa 3-2. Mabao mawili katika mechi hiyo walifungwa katika dakika 45 plus, ilikuwa 45 plus 2, yani 45 plus minus 2. Halafu bao la ushindi Khenchela walilifunga dhidi ya CR Belouizdad katika dakika 90 plus 2. Kwa hiyo wao wakati wanatafuta wakafungwa wao, mechi ikaisha wamefungwa 3-2. Sio hiyo tu, mechi waliofungwa tena na USM Alger, walifungwa na USM Alger 2-1. Bao la pili walifungwa na Brahim Benzaza dakika ya 90 plus, mechi ilikiwa inaelekea kwisha. Wao kama kawaida wameenda kwa wingi ili wakafungia mabao wakimtumaia striker wao mara nyingi Lionel Wamba, lakini matokeo yake ni nini? Ikabackfire kwao, wakafungwa bao la ushindi. Hiyo mechi wakaishia kupoteza dhidi ya USM Alger. Lakini mechi nyingine wameshinda wao. Sasa hii wameifunga JS Kabylie ile akina Simon Happygod Msuva, walifunga bao 1-0. Hilo bao walilifunga dakika ya 90 plus. Kwa hiyo unaona hapa wanafunga zaidi dakika ya 90 na dakika 45 plus, lakini pia wanafungwa zaidi mabao katika dakika hizo hizo. Ni kwa nini wanafanya hivi? Kuna kitu kingine ambacho ni silaha kwao na Yanga wanapaswa kuwa macho. Tunatambua Yanga mwalimu Miguel Gamondi inajivunia wachezaji ambao wana kasi sana muda wote wa mchezo. Ndio maana katika ligi kuu Tanzania bara wamepachika mabao mengi sana. Ndio maana wamemfunga KMC 5-0, wakamfunga JKT Tanzania 5-0, wakamfunga mtani wao wa jadi Simba 5-1, wakaifunga El Merreikh mabao jumla 3-0, kwa sababu 2-0 kule Rwanda ambako El Merreikh ya Sudan walicheza kama nyumbani, alafu 1-0 Chamazi.
Wakaifunga Asas ya Djibouti 2-0, 5-1. Wamekuwa wakifunga mabao mengi sana. Kwa sababu gani? Wanajivunia zaidi kasi. Yanga wakijivunia zaidi wale washambuliaji wa viungo washambuliaji wao, nazungumzia Stephane Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, wakiungana na mshambuliaji wao kinara anaweza akawa Clement Mzize, Hafiz Onta Konkon au yeyote atakayepangwa akiwemo Kennedy Musonda. Yanga huwabana mno wapinzani wao kwenye eneo lao na wanajivunia zaidi kasi katika dakika zote 90 za mchezo. Lakini kwa taarifa, hawa CR Belouizdad wao mtaji wao pia ni huo work rate, yani uwezo wa kujituma, uwezo wa wachezaji wao kunyumbulika na kasi, wana nishati mno. Ndio kwa mfano hapa tunaposema huku ambako kwa mfano kama anacheza Kouassi Attohoula Yao, anafahamika alivyokuwa na kasi. Kouassi Attohoula Yao anajulikana huwa anamaliza uwanja mpaka kwenye touchline, alafu anapiga V-pass ambazo hutumiwa na mtu kama Peodoh Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Abbas na wengineo. Lakini atarajie kukutana na kijana huyu pindi atakapopangwa, namaanisha huyu beki wao, beki tatu wao Yusuf Lawaf, yeye ana miaka 21. Maana yake ana uwezo wa kupanda na kushuka vya kutosha kutokana na nishati aliyonayo. Lakini sio peke yake, hapa ni mtaji mwingine wa CR Belouizdad. CR Belouizdad katika kikosi chao kuna vijana wengi sana, kwa sababu huyu Yusuf ana miaka 21, huyu Mohamed Azi ana miaka 21 pia, ndio. Halafu huyu anayekuwa hapa huyu Bengiti, of course yeye kidogo ameenda kidogo, ana miaka 27. Lakini huyu Busuf Ishaq Tala yeye ana miaka 22. Lakini hata huyu anayecheza hapa nilipotaka kueleza hapa, namaanisha Akram. Akram ana miaka 21. Huyu Lionel Wamba huyu hapa nambari 9 wao ambaye nilimuonyesha akiwa hapa anakwenda kushambulia hapa, yeye pia ana miaka 21. Hebu tazama. Kwa hiyo kuna miaka 21 wachezaji wanne, namaanisha Yusuf Mohamed Azi, lakini kuna Busuf, lakini kuna Akram, lakini kuna Lionel Wamba. Wachezaji wanne wana miaka 21 21. Halafu kuna mwingine ana miaka 22. Of course Busuf ndo ana miaka 22. Kwa hiyo kuna wanne ana miaka 21, mmoja ana miaka 22. Wengine Mezian at least yeye ana miaka 29. Halafu kuna huyu hapa Kedadi naye ana miaka 29. Kipa ana miaka 37 Rais Mbohi. Halafu huyu mzee mzima naye Hussein Beniada yeye ana miaka 31. Waliobaki wote ndio kama nilivyotoka kueleza. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu mtaji wao mmojawapo ndio huo wa kwamba kuelekea mechi kupigwa filimbi ama mapumziko au mechi kufikia mwisho, wanajivunia sana, wanakimbia sana kwenda kwa wapinzani kwa sababu nishati wanao ya kutosha kutokana na umri wao pia. Lakini ndio muda ambao pia wapinzani ikiwamo Yanga wanaweza kuutumia kuwafunga mabao kwa kustukiza, kwa sababu mara nyingi katika muda huo wanakuwa out of shape kwa kutaka sana, wako desperate kutafuta bao, kwa sababu ndio mtindo ambao inaelekea mwalimu Marcos Paqueta amekuwa akiutumia katika kuwadhuru wapinzani. Hivyo ndivyo ninavyoweza kusema Yanga wanafanyaje sasa. Yanga kwa mfumo wao wa 4-2-3-1, sikutaka kueleza sana huko kwa sababu kikosi chao kinaweza kikatabirika katika mechi muhimu kama hii. Sehemu ambayo inakuwa shida kidogo kutabiri ni hapa katika nafasi ya mabeki wa kati, kwa sababu golikipa mara nyingi huwa ni Djigui Diarra, namba 2 Kouassi Attohoula Yao, 3 Lomalisa Mutambala. Hapa katikati Ibra Bacca huwa mara nyingi ana uhakika kwa sababu ni mzuri kucheza mipira ya juu na kwa sababu anakutana na wachezaji ambao wengi wao kwenye kushambulia wana futi 6 akiwamo Lionel Luamba Diouf Mkameruni. Maanake Ibra Bacca kama ni mzima timamu wa kiafya, sidhani kama atakosa nafasi. Kazi ipo kwa nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia ni miongoni mwa wachezaji wenye urefu zaidi ndani ya Yanga, ana urefu wa futi 6 plus. Lakini kuna Dickson Job, yeye urefu wake futi 5 inchi 6. Kinachombeba zaidi, mfano ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, Yanga nzima mchezaji aliyeongoza kuruka juu na kuwini mipira ni Dickson Job mwenye urefu wa futi 5 inchi 6, lakini aliwini mipira 54 na kuwapita wachezaji wote ndani ya kikosi cha Yanga kwa mipira juu. Kwa hiyo mwalimu ni juu yake, yeyote anampanga huwa anawapa huduma nzuri tu. Kouassi Attohoula Yao yeye ni chanzo cha mashambulizi ya Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yanga kwenye mabao 26 waliofunga, pasi saidizi za mabao 5 amezitengeneza huyu mwamba Kouassi Attohoula Yao, halafu amefunga bao moja, maana yake amechangia mabao 6 kati ya mabao 26 ya Yanga, sawa sawa na mchango mkubwa tu kwa yeye ambaye ni beki. Yes, lakini katikati inatarajiwa kuwepo Khalid Aucho Doctor na Mudathir Yahya Abbas. Wamekuwa na combination nzuri sana, ingawa wapo wachezaji wengine nao pia wana kiwango kizuri wakipata nafasi. Nazungumzia Zawadi Mauya, Salum Abubakar Sure Boy, Jonas Mkude, mwalimu ni juu yake kuamua mpange nani. Lakini hapa ndo kuna ule utatu unaoleta mabao mengi. Wanacheza kwa kupishana hapa, mara nyingi anakuwa Stephane Aziz Ki, lakini huyu Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua huwa wanabadilishana sana nafasi pindi wanapokwenda kushambulia huko. Kwa maana kwamba unaweza kumkuta Max yupo hapa kati, Stephane Aziz Ki yupo kushoto, yupo kulia. Unaweza kukuta Peodoh yupo huku kulia, Stephane Aziz Ki kushoto, Max yupo katikati. Kinyume chake pia Stephane Aziz Ki huku, Max huku. Hao kwa pamoja katika mabao 26 wakichanganyika na Mudathir Yahya Abbas wametengeneza mabao 20. Kufunga Mudathir Yahya Abbas ana mabao mawili kafunga, Stephane Aziz Ki mabao 7, Peodoh Pacome Zouzoua mabao 7, Amini Peodoh Pacome Zouzoua mabao 4, Stephane Aziz Ki mabao 7, Maxi Mpia Nzengeli mabao 7. Ukijumlisha hapo unapata mabao 20 kati ya yale mabao 26 waliofunga. Lakini mshambuliaji kinara anaweza akawa Clement Mzize, kwa sababu mara nyingi Yanga chini ya mwalimu Gamondi katika mechi 9 zilizoonekana za Ligi Kuu Tanzania Bara, mshambuliaji kinara kazi yake kubwa, mbali na kwamba inafahamika kwamba ni kufunga mabao, lakini kwa Gamondi huwa ni kuanseto safu ya ulinzi ya timu pinzani, especially walinzi wa kati. Maana yake nini? Anaweza kawa Clement Mzize au Kennedy Musonda au Hafiz Wonta Konkon au Crispin Ngushi ambaye bado hajaonekana katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni kwamba atakuwa na migongano sana hapa na kina Kedad na Beniada. Wakati wao wanahangaika naye, ndipo Maxi Mpia Nzengeli au Stephane Aziz Ki au Peodoh Pacome Zouzoua hata Mudathir Yahya Abbas kwenda kuwaletea madhara CR Belouizdad. Ndivyo ambavyo inaweza kufanyika. Ni kwa sababu Yanga wamekuwa wakifanya hivyo na wanapata mafanikio sana kama nimetoka kueleza. Lakini pia muhimu kunoti hii tabia ya CR Belouizdad ya kufunga mabao katika muda ule wa kuelekea kuhitimishwa kwa mechi ama mapumziko au mechi kumalizika. Wakifanyia hiyo kazi, maana yake watakuwa wakiwa compact pindi muda huo unapotokea na wale wanaonekana wanakuja na mipira kwa kasi, lakini pia wanaweza wao wakipata mpira wakapiga shambulizi la kushtukiza, kwa sababu CR Belouizdad mara nyingi huwa nje, huwa maumbile lao la kiulinzi huathirika wakati wakitafuta bao katika dakika nilizotoka kuzielezea. Katika mazingira hayo tunaona mechi itakuwa na ushindani sana, ufundi mwingi, lakini pia mwisho wa siku kiwango cha mchezaji mmoja mmoja binafsi kinaweza kikachangia kupatikana kwa matokeo chanya. Kadri ninavyoangalia mimi, Yanga wako ugenini, lakini wanayo nafasi ya kuwapa furaha Tanzania, sio tu kwa kuepuka kufungwa, lakini pia wanaweza kushinda na kuanza vyema katika kundi lao na hivyo kujiongezea uwezekano wa kufuzu kwa hatua robo fainali. Sababu gani? Mbali nilivyotoka kueleza, lakini kisaikolojia pia CR Belouizdad wanajua wanakutana na Yanga ambao ni miongoni mwa timu tano bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF na zitawania tuzo ya klabu bora tarehe 11 pale mwezi ujao kule Marrakesh nchini Morocco, kwa sababu Yanga ilifanya vizuri sana msimu uliopita, na tuzo hizi huangalia performance ya timu katika msimu ulioisha. Sizungumzii ile misimu mitano ambayo ni viwango vya ubora vya CAF katika madaraja, lakini katika msimu uliopita miongoni mwa klabu zilifanya vizuri sana barani Afrika katika michuano ya CAF ni Yanga, kwa sababu mechi 12 kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, yani 6 za hatua ya makundi kombe la shirikisho, 2 robo fainali, 2 nusu fainali, 2 fainali waliocheza dhidi ya USM Alger. Yanga walishinda mechi 8, wakatoa sare 2, wakafungwa mechi 2. Performance yao ilikuwa asilimia 72.222, around asilimia 72. Wao CR Belouizdad wanatambua waliishia robo fainali ligi ya mabingwa mechi 8, yani 6 za hatua makundi, 2 za robo fainali. Jumla katika mechi 8 walishinda mechi 3 tu, wakatoa sare 1, wakafungwa mechi 4, wakafunga mabao 6, wakaruhusu mabao 8. Hii kisaikolojia wanaona anaenda kukutana na Yanga ambayo ipo kwenye kiwango bora. Lakini lingine wanajua Yanga mara ya mwisho kwenda na Algeria ni msimu tu uliopita walipoenda kucheza mechi ya marudiano ya fainali. Baada ya kwa Mkapa kufungwa 2-1, wakaenda kucheza na USM Alger kule nchini Algeria ambako ndiko walipo CR Belouizdad. Kukiwa na presha ya mashabiki takriban 60,000 katika mechi muhimu zaidi ya fainali, Yanga walitulizana, wala hawakuathiriwa na zile vurugu za baadhi ya mashabiki, ikiwamo kurushwa kwa mipira uwanjani miwili miwili, ikiwamo mafataki yalikuwa akibutuliwa na kusababisha wakati mwingine mechi isimame kutokana na mimoshi kuathiri mchezo. Yanga walikuwa imara kifikra, wakabaki na plani yao ya mwalimu Nasri Nabi. Wakati huo walishinda 1-0 katika namna ambayo iliwaduaza wengi pale nchini Algeria. Sasa wanajua wanakutana na Yanga ambayo huwa haisumbuliwi sumbuliwi na vituko vya nje ya uwanja, bali kwenye uwanja hufanya yale walioelekezwa na mwalimu wao. Kikubwa zaidi, wanakutana na Yanga ambayo hivi sasa imeimarika zaidi, kwa sababu katika hii safu ya kiungo cha ushambuliaji wana wachezaji ambao Maxi Mpia Nzengeli alikuwa ndio MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo 2020-21, yupo. Stephane Aziz Ki alikuwa ni MVP, mchezaji bora ligi kuu ya Ivory Coast msimu kabla ya msimu uliopita, yupo. Lakini pia wana Peodoh Pacome Zouzoua ndiye MVP, mchezaji bora ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita 22-23, sasa yuko Yanga. Lakini pia wana Dickson Job ndiye beki bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu tu uliomalizika. Lakini pia wana Djigui Diarra, kipa bora ligi kuu Tanzania bara, lakini miongoni mwa makipa 10 bora walioteuliwa na CAF kuwania tuzo kabla ya kupunguzwa, wale watano wamebaki watano wa mwisho. Lakini Djigui Diarra yumo ndani ya Yanga na ndiye aliyekuwa kipa aliyeongoza kupiga pasi nyingi katika michuano ya klabu ya CAF msimu uliopita, kwa maana ya kwenye ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Djigui Diarra alipiga pasi 303. Hakuna kipa aliyepiga pasi nyingi kama yeye, na katika hizo pasi 118 alizipiga kwa wachezaji wenzake wakiwa katika final third, kwenye eneo lao la ushambuliaji la kushambulia, na sio kwenye nusu yao, kwenye nusu ya pili, kwa maana upande ule wa wapinzani, na zilifika. Sasa wakitafakari yote hayo, CR Belouizdad chini ya mwalimu wao Marcos Paqueta anajua kutakuwa na ushindani mkali, lakini pia wanajua Miguel Gamondi ana uzoefu mkubwa katika soka la ukanda wa kaskazini, si mgeni kwa sababu kabla kutua Yanga alikuwa huko, ametua barani Afrika kutoka Argentina tangu mwaka 2000. Kwa hiyo huu ni mwaka 23 yuko Afrika, na sehemu kubwa ya coaching yake ya kufundisha kwake barani Afrika amekuwa katika ukanda ule wa Afrika Kaskazini, kwa maana ule ukanda wa UNAF, yani CECAFA ya Kaskazini, ndugu mtazamaji, kwa maana ya nchi za Libya, Algeria yenyewe, Morocco, Tunisia na Misri. Amekuwa akifundisha kwa kiwango kikubwa kule. Kwa hiyo anafahamu vizuri ukanda ule ambao unaitwa Ittihad Shamal Al-Firqiya Liqurat Al-Qadam, alikuwa kule. Kwa hiyo kocha ana uzoefu mkubwa, lakini timu yenyewe pia ina uzoefu kucheza mechi kule, kama nilivyotoka kueleza, wakapata ushindi dhidi ya USM Alger. Yote haya narudia tena, yanatoa nafasi mechi hii kuwa na ushindani mkali, lakini fursa nyingine ya Yanga ambayo wanaweza kuitumia ni ukweli kwamba wachezaji hawa vijana vijana wa Algeria wengine uzoefu hawana mkubwa kivile, ingawa wana vipaji na wana uwezo mkubwa, lakini linapokuja swala la uzoefu, wale ninaotaja wana miaka 21, 21, 22, wakati mwingine Yanga wanaweza kutumia eneo hilo kupata matokeo chanya, kwa sababu hao wenye miaka 21 juzi juzi tu alikuwa under 20, yani ni wenzake Clement Mzize, ingawa wana vipaji pia kama tunavyoona Mzize umri miaka 20 anatimiza ifikapo Januari mwakani, ana miaka 19, hajatimiza miaka 20, lakini anachokifanya uwanjani, wow, super. Kwa ujumla naweza kusema hivyo, ni mechi ya kuvutia. Nini cha kufanya Yanga nimeshatoka kueleza, ni mechi ya namna gani nimeshatoka kueleza. Nadhani nimejitahidi vya kutosha. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, usisahau ku-subscribe, ku-comment na ku-like katika channel yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next.